UMEMTUMA BABALEVO amsimange MBOSSO, ushahidi ninao. Ni maneno ya Mwijaku ambapo DC wa Instagram ameweza kumchana makavu Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao, mvutano uliopo kati ya Diamond Platnumz, MBOSSO pamoja na BABALEVO. Kwa mjibu wa Mwijaku, anadai kwamba acha kujihami Mwambino na kujua umemtuma Mapua na ushahidi ninao, sema su ni uweke hadharani. Wakati unampigia simu kijana wako nilikuwa naye, acha kutufanya sie mafala wewe, ushahidi upo, usijikune, nitakuaibisha. Tehama haijifichi. Aliweza kufunguka na Mwijaku wakati akitolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea mitandaoni baina ya BABALEVO, MBOSSO pamoja na Diamond Platnumz, ambapo BABALEVO ndiye ambaye alianza kwa kudai kwamba wimbo wa Power Melody ni ya Diamond Platnumz, huku MBOSSO akidai kwamba masimango yote hayo huenda ni kweli Diamond Platnumz ameweza kumtuma BABALEVO aweze kumwasilishia, hivyo anaweza kuamini kwamba wana agenda nyingine. Wakati hayo yakiendelea, ndipo ambapo Mwijaku naye akaamua asipitwe na hilo bila kuchangia, na ndipo ambapo akachangia kwa kudai kwamba yeye wakati anampigia simu Diamond Platnumz anampigia BABALEVO alikuwepo, kwa kudai kwamba alimpigia simu ili aweze kumsimanga MBOSSO kutokana na EP yake ya Room Number 3, ambapo katika Room Number 3 kuna wimbo unaojulikana kama Power, lakini kuna wimbo unaojulikana kama Aviola. Katika hiyo EP basi anadai kwamba Diamond Platnumz aliweza kumtuma BABALEVO aweze kumsimanga MBOSSO, hivyo hataki kujihami kwa chochote kile, kwa kuwa anavomtuma na anavompigia simu BABALEVO ili amsimange MBOSSO, yeye alikuwepo na ushahidi anao. Hivyo akisema su, basi yeye anaweka ushahidi wote, kwa kuwa kila kitu kipo wazi na ushahidi huo anao, na kwa kuwa tehama haijifichi, basi anaweza akaweka wazi muda wowote. Hayo yote yameweza kutokea baada ya watatu hao kuweza kuwa na mvutano mkubwa zaidi, huku Diamond akijiweka mbali zaidi na wasanii hao.